Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na jalsa yetu hii ya kujibu maswali yenu, na inshallah maswali yatakuwa kidogo tu leo kwa sababu ya wakati. Lakini kabla ya yote ni kwamba kulikuwa na maswali fulani mawili, na kwa kweli kuna maswali mengi huko nyuma ambayo kwamba sikuyajibu. Mengine nasema nitajibu baadaye, mpaka amejikusanya maswali nilipoangalia ni si chini ya 100 inafika. Inshallah tutaweka wakati ya kuwapitia kidogo kidogo, lakini kuna maswali mawili ambayo kwamba ndiyasoma huko nyuma na sikuyajibu kwa sababu fulani fulani kama nitakavyoeleza. Kwa hivyo kwanza ningeomba nianze na hayo. Kuna swali mtu aliuliza zamani na hata ile karatasi yake sina tena, lakini kumbukumbu ninayo katika kichwa. Kwa hivyo maadmin watajua wenyewe waliandikie vipi ili mwenyewe akiliona ajue kwamba hili ndio swali langu. Swali linasema kuhusu mtu ambaye kwamba akasoma aya ambayo kwamba ndani yake ina sijida. Sijida tilawa. Vipi huyu mtu ikiwa akisoma hii aya naye yumo ndani ya sala, atasoma ile dua ile ile ambayo kwamba imekuja katika hadithi? Yani mtu akisoma dua, akisoma aya hiyo alafu akisujudu kama ilivyokuja katika hadithi, na kwa naomba ile dua Allahumma ihtut anni biha wizra waktub li biha ajra waj'alha li indaka dhukhra, na riwaya nyingine warzuqni biha shukra, wataqabbal minni kama taqabbalta min abdika Daud, namna hivyo. Kwa hivyo je, hii dua anaisoma hata ikiwa anasali vile vile? Nafikiri swali limefahamika. Yani mtu ayumo katika kusali akasoma aya ambayo kwamba ndani yake kuna kusujudu. Je, akisujudu kule atasema vipi? Atasema subhana rabbiyal a'la au atasema hii dua vile vile? Ndio swali liko hili. Sasa hili swala mimi sikulijibu kwa sababu niko na kumbukumbu kwamba Sheikh Khalil alipoulizwa kwamba je, usome aya gani, usome nini, akasema usome hii dua iliyokuja katika hadithi. Lakini mimi wakati huo nilikuwa nikifahamu vinginevyo. Kwa hivyo najiuliza, je, Sheikh anakusudia katika sala au vipi? Ikawa ndio maana swala hili nikawa nimeliacha kwanza. Kwa hivyo nilipokutana naye mwenyewe nikamuuliza Sheikh, vipi hii hadithi, yani dua hii yasome mtu hata akiwa katika sala, akisoma aya ya kusujudu? Kwa hivyo jawabu yake ni kwamba la, ataisoma katika sala, atasema kama kawaida subhana rabbiyal a'la, kama kawaida subhana rabbiyal a'la, isipokuwa ikiwa sala hiyo ni sala ya suna au nafila, basi ndio anaweza kusoma dua hiyo akitaka. Katika sala ya nafila au ya sunna, ukitaka utasoma dua hiyo ile kuja katika hadithi, nawe umo katika kusujudu sujida hiyo ya tilawa. Lakini ikiwa ni katika unasoma tu Qur'ani mwenyewe, ndipo hapo utakaposoma dua hiyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.